Serikali yenu imefanya kazi kubwa ya kuboresha biashara hapa nchini. Tumeweka sheria rafiki, tumepitia maeneo yote yenye changamoto na tumeshafanya marekebisho kwa kutengeneza sera, sheria na mifumo inayoweza kuwarahisishia wafanyabiashara kote nchini. Na hivi siku za karibuni tulishakuwa na kikao cha pamoja na wafanyabiashara kwa uwakilishi kutoka nchi nzima baada ya lile tukio la pale Kariakoo. Wafanyabiashara Kariakoo walikuwa na malalamiko, lakini tukaunganisha, tukaunda kamati ya nchi nzima, kamati ambayo tayari ilishaleta mapendekezo 25. Mapendekezo yale yameendelea, tuliyagawa katika makundi, makundi ya utatuzi wa haraka, makundi ya utatuzi wa kisera, makundi ambayo utatuzi wake unahitaji sheria. Yale ambayo yanahitaji sera na sheria yanako kwenye sera tu, lakini hayahitaji sheria, yale yote tumeyafanyia kazi na tunaendelea kusimamia kuwa yale yanaleta manufaa kuanzia eneo la Kariakoo lenyewe, lakini pia kwenye masoko mengine kote nchini. Na ile kamati haijavunjwa bado, tunaendelea kushirikiana nao katika kutuambia kila hatua kwamba sasa tunakabiliana hapa hapa na pale, na marekebisho yanaendelea kufanyika. Tunacholenga ni kuweza kumwezesha Mtanzania hata pia wa nje wanaofanya biashara wafanye biashara zao katika mazingira rahisi. Na nitoe agizo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya mko hapa wa wilaya zote, nenda muimarishe mabaraza ya biashara kwenye wilaya zenu, nenda mkutane na mabaraza ya biashara kwenye maeneo yenu, wasikilizeni changamoto zao, wasikilizeni ushauri wao, ili swala la biashara liwe swala linaloweza kumwezesha Mtanzania kuamua kuweka mtaji kwenye biashara akiwa na uhakika kuwa atapata faida. Haya ni yale ambayo tunayafanya kazi sasa. Serikali yenu imefanya kazi kubwa ya kuboresha biashara hapa nchini. Tumeweka sheria rafiki, tumepitia maeneo yote yenye changamoto na tumeshafanya marekebisho kwa kutengeneza sera, sheria na mifumo inayoweza kuwarahisishia wafanyabiashara kote nchini. Na hivi siku za karibuni tulishakuwa na kikao cha pamoja na wafanyabiashara kwa uwakilishi kutoka nchi nzima baada ya lile tukio la pale Kariakoo. Wafanyabiashara Kariakoo walikuwa na malalamiko, lakini tukaunganisha, tukaunda kamati ya nchi nzima, kamati ambayo tayari ilishaleta mapendekezo 25. Mapendekezo yale yameendelea, tuliyagawa katika makundi, makundi ya utatuzi wa haraka, makundi ya utatuzi wa kisera, makundi ambayo utatuzi wake unahitaji sheria. Yale ambayo yanahitaji sera na sheria yanako kwenye sera tu, lakini hayahitaji sheria, yale yote tumeyafanyia kazi na tunaendelea kusimamia kuwa yale yanaleta manufaa kuanzia eneo la Kariakoo lenyewe, lakini pia kwenye masoko mengine kote nchini. Na ile kamati haijavunjwa bado, tunaendelea kushirikiana nao katika kutuambia kila hatua kwamba sasa tunakabiliana hapa hapa na pale, na marekebisho yanaendelea kufanyika. Tunacholenga ni kuweza kumwezesha Mtanzania hata pia wa nje wanaofanya biashara wafanye biashara zao katika mazingira rahisi. Na nitoe agizo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya mko hapa wa wilaya zote, nenda muimarishe mabaraza ya biashara kwenye wilaya zenu, nenda mkutane na mabaraza ya biashara kwenye maeneo yenu, wasikilizeni changamoto zao, wasikilizeni ushauri wao, ili swala la biashara liwe swala linaloweza kumwezesha Mtanzania kuamua kuweka mtaji kwenye biashara akiwa na uhakika kuwa atapata faida. Haya ni yale ambayo tunayafanya kazi sasa. Hivi karibuni tumekuwa na malalamiko mengi ya matumizi ya mtandao ule wetu unaitwa EFD kwa kutoa risiti. Tunazo taarifa kwamba wako watu ambao wanatumia mitambo ile kuzalisha risiti isiyokuwa halali na kuwauzia baadhi ya wafanyabiashara ili na wao wakazitoe kwa wanunuzi. Ndugu wananchi, kila unapokwenda kununua bidhaa yoyote dukani na maeneo mengine, hakikisha unapata risiti inayotoka kwenye mtambo. Na tunaendelea kufanya ukaguzi. Nirudie tena kuagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda mkae kwenye kamati zenu za mapato za wilaya ambazo nyie wakuu wa wilaya Ni wenye viti wa kamati za mapato kwenye wilaya. Kutana na watu wataalamu wetu wa TRA, kutana na maafisa wetu wa halmashauri wa idara ya mapato, mfanye ukaguzi kwenye wilaya zenu na maeneo yenu ya biashara, mbaini kwamba risiti za EFD zilizotolewa ni zile zenu zilizotoka kwenye mitambo iliyothibitishwa na kusajiliwa, au ni yale makundi ya watu waharibifu wanaotumia risiti za wizi kuwauzia wafanyabiashara, wao watoe risiti hizo na kufanya biashara. Kwa kufanya hilo, wanatupotezea mapato ndani ya halmashauri, wanatupotezea mapato serikali kuu.